You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kwenye mitandao ya kijamii nchini Nigeria kwa sasa, story ya kiburudani ambayo imeweza kuchukua nafasi inamhusisha msanii Davido pamoja na mkewe Chioma, hasa wakihusishwa kuwa hivi karibuni hawakuwa kwenye maelewano mazuri, hasa Chioma akimwacha msanii Davido kwa madai ya kuwa Davido amempatia ujauzito ama anategemea mtoto wa pili kwa moja baby mama wake aitwaye Amanda, ambao wawili hao kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano walifanikiwa kupata mtoto. Baby mama wa kwanza wa msanii Davido ambao kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano akafanikiwa kupata mtoto kwanza anaitwa Sophia Ajibola Mahmood, ambao wawili hao kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano walifanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike, na baby mama wa pili anaitwa Amanda Laplube ambaye sasa huyu ndo ametajwa kuhusika kulitia dosari penzi kati ya Davido na Chioma. And huyu Amanda makazi yake ni ATL Georgia huko nchini Marekani. Na wawili hawa kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano, yani Davido na Amanda, walifanikiwa kupata pia mtoto wa kike ambaye alikuwa ni mtoto wa pili, na alipokuwa na Chioma ndio akafanikiwa kupata mtoto wa kwanza wa kiume kwa Davido akiwa ni watatu, lakini akiwa ni wa kwanza kwa Chioma licha kuwa alifariki mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa ripoti mbalimbali zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya blogger maarufu nchini Nigeria aitwaye GS Love ambaye alivujisha taarifa hiyo kwa kusema kuwa kuna moja star mkubwa sana kwa nchini Nigeria ambaye fanbase yake ni kubwa na tayari amekwisha kuingia kwenye ndoa, yani ni mume wa mtu, anategemea kupata mtoto wa pili na moja baby mama wake ambaye anaishi huko ATL Georgia, na akulitaja jina la Davido moja kwa moja ama kulitaja jina la Chioma, lakini kutokana na maelezo yake tu mafans moja kwa moja wakaspeculate kuwa hapa ambaye anazungumziwa ni msanii Davido. Kwenye ripoti ya GS Love alisema hivi: kutokana na taarifa hiyo kuchukua nafasi, mke huyo star yani Chioma sasa alipozipata taarifa kuwa Davido amempatia ujauzito wa pili Amanda, akaamua kuachana naye, yani kufungasha virago na kuondoka, lakini baadaye wakakaa kama familia na kureconcile. And kubwa zaidi, yani album ya Timeless, kuna moja ya single ambayo Davido aliamua kuidedicate kwa Chioma kama sehemu ya kumtuliza, na single inaitwa Over Them, yani ya kuwa yatatokea yote, lakini bado Chioma ni sehemu muhimu sana kwenye safari ya maisha ya msanii Davido, ama ana nafasi kubwa kuliko mtu yoyote ambaye amewahi kuwa naye kwenye mahusiano. So hii ndio taarifa ambayo GS Love alishare kwenye ukurasa wa Instagram na msanii Davido kuweza kuhusishwa pakubwa hapa pamoja na Chioma. And imekuwa ni topic licha kuwa taarifa hii ilikuwa shared siku mbili zilizopita, lakini kwa sasa Davido pamoja na Chioma upande wa Twitter na hata Instagram, baada ya taarifa hii sasa kuchukua nafasi kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, wameweza kuhusishwa hapa pakubwa, hasa kwa hili ambalo Davido imetajwa kuwa alilifanya. Sio kuwa tukio hili limetokea kwa sasa, hapana, lakini taarifa hii imeeleza kuwa Davido anategemea kupata mtoto na Amanda, baby mama wake, na swala hilo lilimpelekea Chioma alipopata taarifa hiyo kuamua kumwacha Davido, yani kuondoka sehemu ambayo anaishi kwa pamoja, lakini kama wanafamilia wakaamua kukaa kwamba na msamaha na Chioma kuamua kurudi na kuendelea kuishi kwa pamoja, lakini kuonesha kuwa kila kitu kipo sawa, Davido akaamua pia kutoa wimbo kama sehemu ya kumdedicate Chioma, kumpa hadhi kwenye mahusiano yao. Hakuna reaction ya mtu wa karibu wa Davido ama Chioma ambaye amekwisha kureact juu ya hiki ambacho kimechukua nafasi, lakini tu ndicho ambacho kinahusisha wawili hawa, Chioma pamoja na Davido, ambao tayari kwa sasa ni mke na mume, na msanii Davido aliweka wazi kwamba tayari amekwisha kukamilisha masuala ya mahali na hata kufunga ndoa, licha kuwa ni kitu ambacho kilifanyika kwa siri, lakini hiki ndicho ambacho kimetokea hivi karibuni. Ukumbuke pia kuna mtandao halafu kuna mtandao Super Vodacom. Hivi unajua tofauti yake? Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom leo unapata GB za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango chini ya shilingi 50,000, na ukinunua bando kwa M-Pesa utarudishiwa hadi 15% gharama za bando. Upo hapo. Na ndio maana siku zote tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.